Ile Mwanzo 29, ile Mwanzo 29. Na ujitahidi uwe na Biblia, kwa sababu tunafundisha kabla ya mambo mengine yote. Ndivyo Bwana alivyofanya, alikuwa anafundisha na ametuagiza kufundisha, kwa sababu ukishahubiriwa, ukishakuja, hatua inayofuata lazima ufundishe. Sema ndio.
Amina.
Simesha kusikia au? Lakini kwa sababu wamekuwa karibu na Yesu, wana mafuta ya ajabu, wana neema isiyo ya kawaida. Ndipo tunaona wazee hao wakagundua, walikuwa pamoja na Yesu hao. Achana na wale wengine. Hiyo ni hatua ya kwanza ambayo ni muhimu, ijengee kwenye ufahamu wako katika hizo pointi ulizoandika, itakusaidia hiyo. Time. Maneno haya wanayasema hawa wazee yalikuwa ni mazito. Tunapozungumzia ulinzi na kufanikiwa kwingi, tukirudi katika Agano la Kale, tunaweza tukaona habari ya Ibrahimu pamoja na Lutu mkwa. Yeye aliona mali zinaongezeka, akafikiria mpaka wachungaji wakawa wanagombana. Sasa hakujua ile neema inatoka wapi. Walipotengana, habari za huyo bwana zinaishia tu kwamba mji ulipigwa. Aliposhuka katika bonde la Sodoma kule, mji ulipigwa, akachukuliwa mateka yeye na familia yake na mali, mpaka tena huyu mtu aliye na Mungu huyu akaenda kumkomboa, na habari zake haziendelei kabisa. Bali na hapo tunamwona mtu mmoja aliyekuwa karibu na mtu wa Mungu, anaitwa Elisha. Alikuwa anamimina maji, anarithi mafuta. Tunamwona Joshua mtumishi wa Musa katika Joshua ile sura ya kwanza, Joshua mtumishi wa Musa katika Hesabu alikuwa ni mtu wa karibu sana. Hata Mungu alipotaka akamwambia Musa, nenda ukawekelee mkono huyu. Cha tuiache hiyo, lakini itakusaidia kwa sehemu. Lazima pia uwe mtu unayewajibika chini yake huyo, kama alivyokuwa anafanya Samueli, alikuwa anatumika chini ya Eli. Mambo machache hayo yakusaidia. Nataka niseme haya.